Naam, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu yangu, endapo ukitokea watu wamekunuksisha uchukiwe, unakuta watu wamenuksishwa kuanzia wao mpaka kizazi chake, watoto, unakuta mpaka mwingine anafika ujukuuni, mtoto wa nani huyo, bwana fulani, achana naye bwana. Ile ni nuksi mbaya, miongoni mwa nuksi mbaya kabisa. Shangaa watu wanapata kazi sehemu, wanaenda tu majina tu, na fulani ampe mpe mpe. Lakini sisi wengine ndo Allah ametutilia huo mtihani. Sasa kaona jambo gani nifanye? Acha niwaangalizie. Alhamdulillah, nimeona katika hivi vitabu vyetu hapa kwamba iko kumbe njia unaweza ukafanya watu wakakupenda, ukaondosha hiyo nuksi zako, wakakukubali, yani ukakubalika wewe labda mpaka kizazi chako mpaka watoto wako. Wapo watu ambao wamekosa wake sehemu fulani kwa kusema tu mimi mtoto wa mzee Osmani fulani, basi amba kama huyo mtu basi hatutaki. Unashangaa kosa la nani? Kumbe zile ni nuksi. Watu wengi wanajua kwa sababu yule ni hivi ni vile. Hapana, zile ni nuksi. Watu wamenuksisha ama wamekufanyia uchawi wa kuchukiwa. Unachukiwa, watu hawakukubali, watu hawakusikilizi. Hata kama wewe si mbaya ama si mtenda katika lile tukio, basi unapata huo mtihani. Sasa umeona hii talasimu unaona hapo, hii unatakiwa uiandike yote. Sawa, iandike tu peke yake. Pembeni yake kuandika idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabihi bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Sura hii utaandika kwa kuizungushia. Sura yote utaandika, ziandike hizi tarasimu kuanzia 3, ukiweza ziandike hizi 7. Unapata makombe yako yale, tia kwenye maji mengi kama vile nusu kisado. Sawa sawa, Kisha tia hiyo maji nusu kisado, tafuta dawa yako hapo inaitwa chumvi ya mawe kidogo weka, chukua karfumaiti kidogo weka, chukua na bati nuksi weka kidogo. Kama utakuwa karibu na majani weka hata na kivumbasi peke yake inatosha. Wewe oga. Muombe ya Rabbi, mimi nimeruhusishwa, ni mitihani, nikifanya jambo watu walikubali, sisikilizwi, biashara zangu watu wanazipita tu, kama nauza mawe, basi kwa uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu utashangaa watu wanakung'ang'ania biashara zako, watu wanaipenda unalolifanya, basi watu watasikiliza, wataliona mpaka ukasema kweli duniani hakuna biashara nzuri au hakuna jambo au hakuna mtu mzuri kama mimi. Lakini kama wewe mwenyewe unaweza kusoma, isomee kunuti ile ile, isomee, iandike hiyo dua yako ya hizo kombe zako, kisha somee kunuti, some mara 11 au 7 ama hata moja au 3, soma tu. Allahumma hidina fi man hadait, afina fi man afait, tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina sharra ma qadait, fa innaka tuqda la yuqda alayk, innahu la yadhillu man adait wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, wa astaghfirullah wa atubu ilaik, wa sallallahu ala sayidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi ajmain birahmatika ya arhamar rahimin. Unaisomea hiyo kunuti mpaka mwisho. Allahumma ihdina fi man hadait. Unafika moja pale unatia nia, Rabbi nasoma, uniondeshe mitihani, uniondeshe nuksi, uniondeshe mabalaa, basi nikubarike, unibariki, unikinge, wewe hakuna mwenye kuhukumu hivi na vile. Unatia nia yako mwenyewe unavyoweza, unarudi tena. Lakini pale ukiweza unaweka na kaubande chako kidogo, unasoma hiyo dua mpaka kila mmoja unaweka nia, kila mmoja unawasomea yale maji yako. Ukimaliza mpe mtu aoge. Sawa sawa, Mpe mtu aoge. Anaweza kuweka na kunywa kidogo, lakini almuhimu haoge usiku, aoge asubuhi, usiku aoge asubuhi. Unatakiwa ukiwa unaoga uoge ukiwa tohara. Kama mwanamke awe amemaliza kabisa mitihani yake, kama mwanaume asiwe na changamoto yoyote, asiwe na janaba, asiwe na nuksi nini nani, asiwe na janaba, asiwe na najisi, basi Allah atamsafisha, atamsafisha vizuri kabisa, atamsafisha. Utashangaa watu wanakupenda, watu wanakukubali, watu wanakusikiliza na mambo mengine. Usikose vitabu vya Mwalimu Libuka, pitia vitabu vyangu mbalimbali, utakwenda kuona mengi zaidi.
Usikose nani vitabu vya tarasimu kama vile Safina Nzito, Talasimu za Moto zenyewe na vitabu vingine tofauti tofauti, ili uweze kujisaidia wewe mwenyewe. Kwa hiyo mwenye swali, ushauri, una maoni, una vitu vingine tofauti, unaweza kunitafuta kwa namba zangu za simu hizi +255655955 594. Unaweza ukanipigia na hiyo ni WhatsApp. Inshallah tunaweza tukawasiliana bila changamoto yoyote. Usisahau unaweza uka comment hapo ukiwa unafuatilia Nadwa kupitia nchi gani, mkoa gani, uko sehemu gani, na wewe na sisi tu tunajua ndugu yetu kumbe sehemu fulani yupo anafuatilia Nadwa vizuri.